Wakati tunaposema start your impossible, anza kufanya yale mambo ambayo yalikuwa hayawezekaniki. Na tunapozungumza ya kwamba Mungu atakushangiliza, kama si kushangilizwa na Mungu ni kitu gani? Ikiwa Washington DC, New York Marekani, Geneva, watu wana hofu, na si hofu ya sio kuogopa tu, wanakufa, lakini wanaogopa msongamano, wana social distance, wana teknolojia. Ulaya ni Ulaya tu, pesa hazipiti mkononi kama hizi za kwako ambazo unapokea, nyingine zinasundwa, zinakusundwa, nyingine zina majasho. Ndio hilo jero limetoka Mbagala liko Manzese, limetoka Katavi liko Bukoba. Yani ndio hiyo hela zinazunguka, tunashika, tunanunua, tunauza, tunakula mananasi, tunakula maembe, tunaishi hivi. Kama New York Marekani, kama Washington DC makao makuu ya nchi ya Marekani, kama Geneva wana maombolezo hivi, kwa nini Mbagala na Manzese wana raha? Hau msongamano wa Manzese, hau msongamano wa Mbagala, hau msongamano wetu sisi wa Machinga wa Kariakoo, hau Tanzania. My God, ni ma impossible yameposibika. Inawezekana kuna watu ambao wameweza wame start their impossibles na wamefanya mambo. Nataka nikwambie kinachoua Marekani kilikuwa kiteketeze Mbagala na Manzese na Tanzania na Afrika. Lakini kama kinachotembea huko duniani kote, lakini hapa kimeshindwa kufanya kazi yoyote, anza kuamini pamoja nami ya kwamba Mungu huwa anawashangilishaga watu. Kuna kushangilizwa na Bwana. Hebu nisaidie kumtikisa jirani yako mmoja, mwambie kuna kushangilizwa na Mungu.